Bet flight bwana saizi.
For sure. For sure.
Sio kinyonge tena.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi niwatake vijana wenzangu bwana, ndugu mtangazaji, amini kwenye unachokiamini, ila sometime usiamini unachosikia au kuambiwa, kwa sababu si kila mtu unayemuona amefanikiwa kwenye hiyo njia, basi na wewe ukipitia unaweza ukafanikiwa.
Oh yeah. Sikia. Unaweza ukatoboa.
Wewe amini kwenye kile unachokiamini.
Maanake kwamba hata hapa hapa Bongo unaweza uka fight na mambo yakaenda vizuri.
Brother, kuna mashine hizi za kutotolesha kuku watu wananunua, sawa, wanatotolesha kuku chotara, hiyo wa madoli nini, watu wanafanya mabiashara, watu wanaposti biashara zao mitandao.
Oh yeah, sure. Incubator zile.
Saizi imekuwa very market, kama unatumia mitandao mizuri wewe unaondoka yani.
Kabisa. Kweli.
Just simple. Kwa hiyo yeah.
Kwa mtaji wa kawaida tu. Ambao labda ndio ingekuwa nauli yako kupeleka kule.
Sasa unafikiri mimi nilienda kwa bei gani? Almost kama 400 kasoro kidogo hivi, si ndio?
Yeah.
Sasa ile 400 yangu nikasema labda mimi niende hata pale Karume, sawa, kwa kipindi kile 2012, si ndio? Nichukue tu viatu niende nikatengeneze hata goli mtaani, yani mtaani, yani goli nini la mbao mbao, nitundike tu mapea yangu yale mapea 100, mapea 200 nitundike.
Yeah. Oh yeah.
Kila mtu angekuwa ananiita oya, kabe mashuzi au kabe maviatu, makonfesi, hivyo yani.
Kweli kweli. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo hizo akili tunazipata sasa hivi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tuko hai mpaka leo.
Oh yeah.
Huwezi jua akatuandikia nini. Sisi tunaamini kwenye namba bado misebenzo kakulu ile ile, si unajua bwana,
Kitu gani? Yeah, sure. Ile ile. Kweli kweli kweli. Okay.
ndio vile vile
Kwa hiyo manake mlivyotoka South kurudi hamja face changamoto zozote zile njiani labda kwenye kurudi, au ndio hilo kama ulivyosema umepewa tu nauli umechangiwa na ukafika mpaka home fresh?
Hiyo changamoto ya kwanza, yani sisi kuchangiwa nauli, lakini changamoto ya pili na kubwa, tulisurvive kwa umbali wote pasi na kula kitu chochote zaidi ya mkate na maji tu.
Ah, kweli.
Kuna bread fulani hivi kubwa kwa mabaharia wanazijua, ukila hizo kama maini yani laini laini hivi. Kwa hiyo zile unakula silesi zako labda nne, unakunywa maji mengi, unaona hapa hatua hii nasikia njaa ile asili, unakula silesi zako kadhaa, unakunywa maji mengi hivyo.
Okay.
At least wakati tunaenda kidogo tulichiza chiza walau, tulichiza chiza hii mambo ya nyama nyama hivi walau, lakini wakati tunarudi changamoto kubwa sana.
Kweli.
Afu unafika home umevaa pileti, umevaa t-shirt kali, chini una ndaba kali, bamba lii nini.
Okay.
Bi mkubwa analia kwa sababu randi uliobaki nayo mzee, ukiichange unapata labda 200,000, 300,000 ya kibongo.
Ah, kweli.
Ndio ile unakuta sometimes mabaharia wakirudi bongo hapa, mtu anapagawa yani ana over stress.
Yeah.
Mtu anapagawa, unakuta mtu anaenda resi asubuhi analewa, mchana analewa, usiku analewa, anatamani kuiba yeye, anatamani kukaba yeye, yani anaenda resi kwa sababu anafikiria maisha ya kaburi alikuwa kidanki hivyo.
Yes. Muda aliopoteza mwisho wa siku anakuwa labda mraibu wa madawa.
Umeona watu wengi wanakimbiliaga hivyo kwenye madawa ya kulevya, mtu
Yeah. Anakuwa anapoteza kabisa.
anakuwa victim kabisa kwa sababu ya ubongo.
Da, kweli. Frustration.
Yeah.
Okay. So ikawa imeishia hivyo. Baada ya kurudi hapo tena ukalikita ndo mpaka sasa hivi.
Yeah, baada ya kurudi ilibidi niendelee tu na michakato mingine. Unajua bongo yetu uzuri wake bwana, bongo kuna kila aina ya biashara ambayo wewe unaweza ukafanya na ikakusogeza kwa namna moja au nyingine, tofauti na nchi za wenzetu.
Ah. Oh yeah. Kabisa.
Nchi za wenzetu sio tu kuajiriwa, hata hiyo nafasi ya wewe kujiajiri na kujitangaza hivyo ukawa very market, kwa sababu opponent wengi, competition iko very hard, unajua tofauti na hapa.
Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo nimerudi bongo, bongo ya kwangu naijua uzuri, mimi mwenyewe nimezaliwa Uswahilini. Kwa hiyo nimerudi, nimebawabu, nimeangalia nini nifanye, kuna vya biashara viwili vitatu nini tunafanya fanya humo, Walau tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapata hela za kula na kutustiri mjini kidogo. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Okay.
Unajua wakati unasubiri kikubwa walau hata kidogo basi kiwe kinaenda kimiani kwanza.
kiwepo
Lakini ukikosa hata hicho kidogo basi hata kile kikubwa unachotarajia huenda kisipatikane shewa.
Usikipate.
Yeah.
Na wazo la kurudi kama ulivyosema huna tena. Ikatokea labda kuna ile oya tuna washikaji labda wawili watatu, basi ushaendaga kule. Yeah. Basi poa, nauli hapa tukugea hata 500,000 au milioni hapa, ukichange kule nini utaanzia twenzetu, inakuwaje hapo? Au utawaza nini hapo?
Hapo kwenda, unajua mimi bado kijana afu nina ndoto. Kwenda inawezekana nikaenda kwa 90% au 100 kabisa. Lakini naenda kwa mchongo gani?
Okay.
Naenda kwa mchongo gani?
Okay.
Kwa hiyo hapo lazima niangalie pia hiyo nafasi. Unajua mwanzo nilikuwa naenda na matamanio ya kwenda South Africa. Sikuwa na akili naenda kufanya nini?
Kufanya nini? Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Lakini this time around nimeisoma South, naijua in out kwa muda niliokaa. 4 years bro, sio miaka midogo, yeah.
Sio muda mchache. Ugenini.
Kwa hiyo
Okay.
mimi sioni kama ni swala gumu, ila kwa line maalum. Bwana njoo kuna mchongo 1 2 3 fresh. Naingia tena, sio kwa nauli tena nitumiwe. Hadi ya ndege naweza nikajikatia mwenyewe nikafunga dundo.
Kwamba wewe ukapambana ukajua nafanya.
Ya, mkwaju. Kwa nini niingie kinyonge bwana?
Yeah, sure.
Unashuka Oliver Tambo hapo, unashuka kwenye lift ile, stairs ile, tembea kwenye materminal yale makubwa Waune wako na bo ma BM nini anakusubiri nje.
Yeah.
Sasa ndio Wanyamwezi wanavyoishi.
Maana yake hapo kama unatokea unaenda, maana yake ni kama kuenjoy tu.
Yani ya umeelewa hivyo.
Vacation nini. Sio kujitafuta.
South sidhani kama kwa miaka hii unaweza ukasema naenda South Africa kutafuta maisha.
Kutafuta.
South Africa kibiashara, South Africa kupeleka, I mean ndio hiyo biashara, au kwenda kuangalia line, mifumo ikoje, kwa watu ma investors hao ni.
Yeah, kuchukua vitu.
Sijui umeelewa? Yeah, kama hivyo.
Okay. Yeah, hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri. So tunawaambiaje labda watazamaji nini? Kwa sababu tunajua kuna scenario kama unavyosema ni vijana saizi kuanzia hapo miaka hiyo wanapata ile tunaita mizuka fulani hivi kwamba oya au kujazana sometimes inaweza kawa upepo kwa sababu kuna wengine wanaenda unajua wanafanikiwa.
Ndio.
Yeah, kama unasema wewe mwana Osere si nani mpaka saizi yupo kule na fresh.
Yupo na mambo fresh na anatia mizigo. Yaani mwisho wa mwezi anatia mizigo fresh. Wa mwanangu, hela ya familia hapo mwanangu.
Sasa sijui kwa wengine ambao hawajui chochote kile wanachoenda kukifanya, unaweza kuwaambiaje kwa advice nini, yani kama ushauri? Yeah.
Mimi bwana, kwa vijana wenzangu ambaye sasa hivi amekaa mawazo au fikra zake kwenda South Africa, na si tu South Africa, kwengine kokote kule, Dubai, Malaysia, Uturuki, China, wherever, Marekani, I mean USA, popote pale ulimwenguni, usiende bila mipango mahususi.
Okay. Kwamba kuna kitu maalum. Unajua kabisa natoka hapa nikifika kule naenda kufanya 1 2 3. Na kuna watu wanatoka hapa wanaambiwa njoo mimi kuna 1 2 3, afu akifika kule nakuta mambo sio. Nishafanya na watu vipindi kwenye story zao wanakuambia hivyo. Afu anaanza kupitia wakati mgumu. Kwa hiyo manake hata kama anaenda basi awe na uhakika zaidi.
Sasa unajua shida sasa hivi imejengeka nini? Unajua sasa hizi ulimwengu uko kiganjani.
Yeah.
Wanetu wote ambao wanaishi viwanjani tunawaona kuanzia kwenye mitandao. Maisha ya mtandaoni kweli ya kuigiza, lakini mtu hawezi kuigiza kila kitu.
Yeah, sure.
Ukishamuona mtu anaposti gari Golf Polo ndani ya mwezi mmoja, hiyo ya kwake tu.
Sawa sawa.
Hakuna mtu anayeweza kumwazima mtu kaburu gari mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Umeelewa? Au Marekani au nchi nyingine yoyote.
Sure.
Sijui umeelewa? Kwa sababu mtu gari kule ndo usafiri. Yaani gari ndo miguu.
Kawaida.
Yaani kawaida.
Okay.
Ndio maana gari bei rahisi. Umeelewa?
Yeah.
Hizi gari zetu 1,700,000, milioni 2, 3, yani very easy.
Kawaida.
Unaendesha endesha. Kwa hiyo kama unaona lifestyle ya mtu wako wa karibu kwenye mtandao, ni rahisi sana kujua kwamba huyu mtu ameniita kwa laini hii, kweli anayo.